Kukata kichwa kwa mtumishi wa Mungu ni kitu kibaya sana. Na kweli manabii wote waliuawa, na huyu ameuawa, nabii wa mwisho katika Agano la Kale, Yohane Mbatizaji, aliyeandaa njia ya Mwokozi, ya Yesu Kristo, ya Masia, aliandaa mapito. Yohane Mbatizaji aliposema huyu ndiye yule ajaye, ndiye yule ambaye ni wewe ndio tulikuwa tunakusubiri. Na Yesu anamwambia, waambie ni kitu gani kinatendeka. Kwa hiyo Yohane Mbatizaji alikatwa kichwa katika mazingira kwa kweli kibinadamu ni ya kusikitisha, kwa sababu Herode alikuwa amemuoa mke wa kaka yake. Yohane Mbatizaji kama nabii, mtumishi wa Mungu, ni wa kusema ukweli dhidi ya dhambi yoyote. Na Yohane Mbatizaji amemwambia Herode, unaishi katika dhambi, unaishi katika uzinzi, na umefanya kitu kibaya sana, kumchukua mke wa ndugu yako kwa mabavu, kwa sababu una mali, una fedha, una madaraka. Ni kosa kubwa sana, ni ukatili wa hali ya juu sana, na ni ubabe wa hapa duniani. Lakini basi anaukemea kwa nguvu sana. Ndio maana Herode, hasa Herodia mke wa Yohane Mbatizaji, huyo mke huyo ambaye huyo ambaye ameolewa, ambaye ni alikuwa mke wa kaka yake, alimchukia sana Yohane Mbatizaji na alipanga kumuua, tafuta hila vyovyote amuue. Kwa hiyo alikuwa na ubaya sana ndani ya moyo wake. Na ndio siku hiyo ikatokea kwamba siku ya kuzaliwa, yani kumbukizi la kuzaliwa la Herode, binti yake amedansi vizuri, na katika hali kwamba amealika wageni wakubwa wakuu wa mji. Na katika hali hiyo Herode kwa kumpongeza mtoto binti yake anaweka ahadi ya mambo makubwa, akiwa amekunywa na amekuwa katika furaha kubwa. Kwa hiyo anatoa ahadi tu hivi, nitakupa nusu ya mali, na ahadi hiyo inamfunga kwa sababu wakubwa wengi wamekuja. Na ndio anamwambia mtoto, sema chochote unachotaka, kichwa cha Yohane Mbatizaji. Na ameambiwa na mama yake, wameshauriana na mama. Na kweli uovu mkubwa sana, mama anataka kichwa cha mtu, yani wanatoa uhai hivi hivi. Basi wamemkata kichwa Yohane Mbatizaji aliyesema, aliyesimamia ukweli. Na sisi leo tunasherehekea hiyo. Ni kitu kiovu sana, kitu kibaya sana. Sasa na kusherehekea msalaba wa Kristo, mateso, kifo. Lakini hiki sio kifo tu. Hapa tunasherehekea ukweli ulioshinda. Maana hii ni sherehe ya kwamba pamoja na kuwa wamemkata kichwa, lakini ukweli unaweka huru. Tunasherehekea kwa sababu kufia dini, kufa kwa ajili ya ukweli ni sifa kubwa mbinguni na duniani. Ni sifa kubwa sana, ni utukufu mbinguni. Na ndio maana tunasherehekea. Ndio maana kama wewe na mimi, yeyote anaishi katika ukweli, usiogope, endelea katika huo ukweli. Maana binadamu ana mwelekeo wa kusema uongo uongo, kuficha ficha, lakini ukweli utatuweka huru. Yesu alisema ukweli utawaweka huru, na watu wakiwa huru wanakuwa na amani. Kwa hiyo kigezo kingine cha amani ni ukweli. Ukweli utauma mwanzoni. Angalia hata katika maisha yako, unapofikiria useme uongo, ule uongo utaleta matatizo, mlolongo wa matatizo kwenye familia, kazini, kwenye jamii. Lakini ukisimamia ukweli, mwanzoni utaleta shida. Utaleta shida, lakini baadaye utaleta amani kubwa sana. Tusimamie ukweli. Na vile vile hili swala lililotokea kibinadamu, Herode katika hali ya furaha Furaha sana kibinadamu, ukiwa na furaha sana wanasema usitoe ahadi yoyote, maana utajifunga mwenyewe. Na ukiwa na huzuni sana usitoe ahadi yoyote, nasema kibinadamu usifanye hivi. Lakini hapa hii ni sherehe ya Yohane Mbatizaji aliyefia dini, na sisi kila siku, sio lazima ukatwe kichwa ili uwe mfia dini. Sisi ni wafia dini wote, lazima tusimamie ukweli. Hata kama unauma, tujifunze kusimamia ukweli. Utatuweka huru, utaleta amani. Tumsifu Yesu Kristo.